Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kuhusu taarifa za kamati ambazo ziko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kushukuru serikali kupitia Waziri wa Fedha pamoja na Waziri wa Kilimo. Kama taarifa yetu ya PIC ilivyojieleza, tulipata nafasi ya kuwaita kwa ajili ya kufuatilia maazimio ambayo tuliweka hapa ya wao kulipa, serikali kulipa deni kwenye sekta ndogo ya bodi ya pamba. Mheshimiwa Naibu Spika, waliweka wazi kwamba wanakamilisha uhakiki na wakasema mpaka kufika mwezi wa tatu uhakiki utakuwa umekamilika na wataingiza kwenye mwaka wa bajeti unaokuja kwa ajili ya kulipa. Mheshimiwa Naibu Spika, nawapongeze, lakini niseme tu serikali jipange, hakikishe kweli kweli kwenye bajeti ijayo inaingiza deni hili la sekta ndogo ya pamba. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ndogo ya pamba imedorora tangu ilipotokea ile patashika 2019 baada ya soko la pamba duniani kucheza na hatimaye watu wakaingiza mitaji yao kwa promise ya serikali kwamba serikali itaweza kutoa ruzuku. Ukweli ni kwamba serikali iliposhindwa kutoa ruzuku, pembejeo upatikanaji wake umekuwa ni shida, kwa sababu kuna deni la zaidi ya bilioni 80 la pembejeo. Lakini pia hata wanunuzi wenyewe wamesinyaa kuendelea na shughuli hiyo kwa sababu yako madeni makubwa ambayo ni zaidi ya bilioni 100 serikali inapaswa kulipa ili kuhakikisha kwamba sekta ndogo ya pamba inaendelea kustawi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye taasisi yetu, shirika la TANAPA. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza, hifadhi ya TANAPA, labda kwa uelewa tu Naibu Spika, awali ilikuwa na hifadhi 16 ambazo zina kilomita za mraba zaidi ya 57,000. Zikaongezeka mwaka 2019 kama sikosei, zikaongezeka hifadhi 6 ambazo zina kilomita za mraba 47,000. Ikafanya jumla hifadhi zote zikawa 22 ambazo Mheshimiwa Naibu Spika zina kilomita za mraba zaidi ya 104,000. Sasa hii ni ongezeko zaidi ya asilimia 45, Naibu Spika. Cha kushangaza sasa, badala ya serikali kuwa inaongeza fedha kwa ajili fedha za maendeleo na fedha za matumizi ya kawaida, imekuwa inazipunguza kila mwaka. Cha ajabu hicho. Ukiangalia kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia mwaka 2019 zilipoongezeka hifadhi 6, serikali 2019 serikali ilitenga shilingi bilioni 70 kwa ajili ya matumizi ya maendeleo kwenye shirika TANAPA. Lakini mwaka uliofuata wakapunguza milioni 500, yani ikawa bilioni 69.5. Mwaka uliofuata wakapunguza zaidi, wakatenga bilioni 64 na milioni 500. Mwaka huu tulionao wamepunguza zaidi, wametenga bilioni 60. Sasa unafikiria kitu gani hiki? Yaani umeongeza ukubwa wa kazi kwa TANAPA kutoka hifadhi 16 mpaka 22, ongezeko la zaidi ya asilimia 45, baadaye ongezea fedha wewe unazipunguza. Mimi sijui utafanya kitu gani hapa. Ni kituko Mheshimiwa Naibu Spika ambacho hakivumiliki. Wamekuja kwenye kamati wanalialia pale. Lazima serikali ichukue hatua. TANAPA tuna kila sababu za kuongezea pesa. Kwanza moja ni taasisi ya kimkakati, Mheshimiwa Naibu Spika. Hawa wana govern, wanasimamia zaidi ya asilimia 11 ya eneo la nchi yetu. Bwawa la Mwalimu Nyerere liko chini yao pia. Kuna askari zaidi ya 120 ambao wanalinda pale bwawa la Mwalimu Nyerere, wanaimarisha ulinzi na usalama. Hawa hawana nyumba za kulala, hawana usafiri wa uhakika. Wao ambao ni matilioni ya shilingi. Lakini haitoshi, Mheshimiwa Naibu Spika, TANAPA tunajua imeajiri Watanzania wengi sana. Tunajua TANAPA ni chanzo cha mapato kwa serikali. Tunajua TANAPA kupitia hifadhi zake na shughuli zake ni chanzo kikubwa cha fedha za kigeni. Lakini TANAPA inalinda urithi wetu na utambulisho wetu kupitia mbuga zetu mbalimbali na vivutio vya kiutalii. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wazi kwamba tuna kila sababu za kuongezea fedha watu hawa, shirika hili. Kama tunahitaji TANAPA kwa maana ya hifadhi zake ziendelee kuwepo, urithi wetu uendelee kuwepo, utambulisho wetu uendelee kuwepo, tuendelee kupata mapato, ajira za Watanzania, tuendelee kusimamia kikamilifu hii asilimia 11 ya nchi yetu, lazima tuwaongezee fedha TANAPA ili waendelee kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, TANAPA mahitaji yao tuliohoji siku ilivyokuja kwenye kamati, wao wanaomba fedha za maendeleo, wanaomba bilioni 120 kwa ajili ya fedha za maendeleo. Wanaamini wakipata fedha hizi watafanya miradi mikubwa ambayo itaboresha sana mazingira hifadhini na hatimaye kuongeza watalii kwa kiasi kikubwa sana. Lakini wanahitaji zaidi ya bilioni 220 kwa sababu tumeongezea eneo la kufanya kazi zaidi ya asilimia 45. Wanahitaji bilioni 222 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, mimi nashinda kuelewa, yaani serikali kupitia Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana ya kupromote utalii wa nchi hii kupitia Royal Tour, na watalii wameongezeka kweli kweli, wanatiririka kweli kweli. Tumeovercome hata ile challenge ya COVID, imeisha COVID na watalii wanazidi kuja kutokana na initiative ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kupitia Royal Tour. Sasa wanashinda vipi sasa watendaji wa serikali kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri ili hao watalii wakija wakutana na mazingira ya kisasa zaidi, mazingira ambayo ni rafiki, wazidi kuja Tanzania. Mheshimiwa Spika, na wabunge wote niombe sana tuweze kuungana kuibana serikali na kuishauri serikali ihakikishe inaongeza fedha kwa ajili ya TANAPA ili TANAPA iwe na uwezo wa kusimamia hifadhi zake vizuri na kuendesha shughuli zake vizuri kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kuwashukuru sana TANROADS. Nashukuru TANROADS kwa kazi nzuri sana ambao wanafanya.
Asante, asante kwa mchango mzuri, asante sana, muda wako umekwisha.
Naomba kuunga mkono hoja ya Mheshimiwa Naibu Spika sana sana.
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe.